Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sinodi Musoma. Imani na matendo. Imani na matendo. Sinodi Musoma. Msifu Yesu Kristo. Milele amina. Ndugu zangu, kama tulivyoeleza kwenye utangulizi, ni sikukuu yetu kiparokia, tukimpongeza na kumshukuru Mtakatifu Veronika kama msimamizi wa parokia yetu. Lakini pia leo Jumapili hii ya 15 tuna vijana wetu ambao wanapata sakramenti ya kipaimara. Ni tendo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa ya uhai. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo amekaa na wafuasi wake, hasa wanafunzi wake hawa 12 kwa takriban miaka 3. Na kimsingi wamejifunza mengi kutoka kwake, yeye kama mkubwa wao, yeye kama kuhani, yeye kama nabii na yeye kama mfalme. Na aliamini kwamba kukaa nao kwa miaka 3 inatosha, na kwamba sasa anapaswa kuwapa majukumu. Na hivyo basi anaamua kuwatuma hawa 12, wawili wawili katika safari ya kwanza ya kitume huko Galilaya. Ndugu zangu, utume ndani ya kanisa hauanzi ghafla. Unaanza kutokana na sakramenti tunayoipokea ya kuzaliwa upya, sakramenti ya ubatizo. Kwamba wote mlishapata ubatizo, tumejiridhisha hivyo. Waliowafundisha mafundisho na waliowapitisha wamejiridhisha kwamba nyinyi mlishapata ubatizo. Na hivyo basi leo tunawaimarisha tena katika ubatizo huo huo, yani katika utume, kama makuhani, kama manabii na kama wachungaji. Na ndiyo maana kwa sakramenti ya ubatizo ni vema tukaamini kwa dhati kwamba tumepewa sisi kama manabii, kama makuhani na kama wachungaji, kimsingi tumepewa mamlaka yale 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 kabisa ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliwapatia mitume wake. Na katika jina lake Yesu, sisi sote tumealikwa kuendelea kudumu katika utume huo wa ukuhani, wa unabii na wa uchungaji. Na hivyo basi katika jina la Yesu Kristo sisi sote tunaalikwa, kama ambavyo hawa mitume walianza safari na kuanza kukemea pepo, sisi sote Kristo anatualika kuyakataa yote yanayopingana na jina lake na kuyafuata yale yanayopatana na jina lake. Ndio maana tutarudia tena ahadi za ubatizo kuonyesha kwamba hatutaki kurudi nyuma katika kumkataa shetani. Hatutaki kurudi nyuma katika kukiri kwamba tuna Mungu mmoja na mwana pekee wa kwake ni Yesu Kristo, na sisi tunashiriki katika uwana huo ndani ya Kristo. Basi jina lake huyu Kristo litupe nguvu ya kuchuchumalia utakatifu kila siku. Na kwa kufanya hivyo sisi sote tutakuwa sifa ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Tukiyakataa yote yanayopingana na jina la Kristo Na tukayakumbatia yote yanayoambatana na jina la Kristo, kwa hakika tutakuwa tumeungana vizuri na Mtakatifu Veronica, msimamizi wa parokia yetu, ambaye bila aibu, bila uoga alijitoa muhanga kwenda kuupangusa uso wa Yesu uliokuwa umechoka, unatoka jasho la damu, yeye kapangusa. Wachafu wanapigwa vita na mitume kwa sababu wanavuruga amani kwenye jamii, kwenye jumuiya, kwenye familia. Na nyinyi wanangu, na sisi sote tuliopata kipaimara tunakumbushwa leo, vita yetu ni kubwa. Tupambane daima na ufisadi, tupambane daima na chuki, tupambane daima na rushwa, tupambane daima na uongo, tupambane daima na hasira, tupambane daima na ubakaji, tupambane daima na umalaya, uvivu, tupambane nao. Na chochote kile ambacho hakileti amani kwenye jumuiya, tupambane nacho kwa njia ya imani. Manake tumtegemee Mungu aliyetuumba sisi kwa mfano wake na akatukabidhi madaraka hayo kwa njia ya ubatizo. Hatuna budi kuyakemea mapema haya ambayo tunajua hayaleti amani kwenye jumuiya. Nyinyi mnaopata kipaimara na sisi ambao tumepata kipaimara siku nyingi, kazi yetu ni moja, ni kuleta amani, upendo, uvumilivu, unyenyekevu kwenye jumuiya. Mabaya tuyakemee. Katika Injili tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo anataja waendee watu bila hofu. Anataja hivyo Kristo, waendee wagonjwa na wazima, waendee wema na wabaya, wote ni watu wako. Nenda kuwafariji, nenda kuwafundisha, nenda kuwaonesha upendo wako, na katika mahangaiko yao wahakikishie hawakati tamaa, waongoze katika sala, wapatie mashauri mema wewe, kwa sababu Roho Mtakatifu tunayekupatia sio roho wa uoga, ni roho wa ukweli, mwenye nguvu, anayelitetea kanisa, anayelifufua kanisa. Mitume walipotokewa na Roho Mtakatifu waliongea bila shida, waliongea kwa nguvu zote. Akina Petro ambao walimkana Yesu walikuwa na nguvu ya pekee ya kutamka hadharani, nyinyi mliomsulubisha Yesu, mliompiga, mliomuua, mliomtundika msalabani, sisi ni mashahidi, amefufuka, ameshinda mauti. Tumekuka. Tugeuke, tuwe watetezi wa kanisa. Msitegemee kupokelewa daima nyinyi kama mitume. Yako maeneo ambapo mtakataliwa, mtafukuzwa, ondoka. Lakini tunaambiwa tusikate tamaa. Tunapokataliwa tusikate tamaa, tuamini tu kwamba mashauri yenu yakipokelewa, furahini, inatosha. Na mtakapokataliwa na kufukuzwa, msikasirike. Unapopeleka habari njema, uwe tayari kupokea lolote. Unaweza kutukanwa, unaweza ukaulizwa maswali ya ajabu, unaweza hata ukakejeliwa tu. Na hasa nyinyi mabinti zangu na vijana wadogo, mnapokuwa hapa, tunawapa kipaimara, tunawabatiza, tunawaimarisha, tunaendelea kuwaita mdumu katika kumfuata Kristo. Msikasirike, msikasirike mnapokataliwa, mnapotukanwa, msimwapize mtu. Mitume mahali fulani hawakupokelewa, wakaanza kusema agiza moto wake katika kijiji hiki. Akasema hapana, hatufanyi hivyo, hatufikii huko.
Acha nguvu ya Mungu ifanye kazi. Na nyinyi ni hivyo hivyo. Mkikataliwa msiapize, yakung'uteni mavumbi, msiyachukue hata mavumbi yao, wala msishawishi mtu kuchukua chochote kile eti kwa sababu umekataliwa, ujumbe wako haukupokelewa. Na baada ya kutimiza wajibu wenu bila mafanikio, usitengeneze ugomvi. Usitengeneze ugomvi mahali popote. Tumeambiwa yakung'ute mavumbi ya viatu. Maana yake hata lile vumbi usiondoke nalo kutoka kwenye huo mji, kutoka kwenye hicho kijiji. Ondoka kwa amani. Usitengeneze kisirani wala fitina. Ondoka bila kuchukua chochote kwa huyo mtu au kwa hiyo familia au kwa hicho kigango au kwa hicho kijiji. Injili leo inatoa mwongozo kwa mtume wa Yesu. Sisi kama mitume wa Yesu, yameongelewa mengi, lakini yaliyojitokeza leo machache napenda niwashirikishe ni haya. Nyinyi kama mitume, nguvu zako wewe mwenyewe utashindwa kuhudumia. Lazima tuwafundishe watu wetu wawe wakarimu. Watu wanaopokea habari njema wawe wakarimu na wakubali kuingia gharama ya kuipokea hiyo habari njema. Ukianza kutembea na chakula chako sijui na kila kitu chako, utashindwa kuwahudumia. Na wafuasi wa Yesu waende kama watu maskini na wa kawaida kwa kukamilisha kazi waliopewa. Tusiende kama watu tunaojiamini kwamba tunaweza tukafanya kila kitu. Hapana. Tutegemee uwezo wa Mungu kupitia watu wengine tunaowahudumia. Tunaombwa sana kuwa na roho ya unyenyekevu. Tunapowaimarisha nyinyi, mko kwenye mazingira magumu sana. Tuko kwenye mazingira sasa ya uhuru wa kila namna, na ukiukemea huo uhuru kidogo tu unaambiwa hutaki haki za binadamu zifanyike. Kuna uhuru wa kutokusikia, wa kutokusikiliza, makaripio, hata maonyo kwa kisingizio cha haki ya binadamu. Tuna uhuru wa kuchukia hata wazazi wetu wanapotukaribia na kutuonya kwa kisingizio cha haki za binadamu. Kristo alichukiwa alipowakaripia Mafarisayo, na nyinyi itabidi mchukiwe mnapokaripia uovu. Tunapoiangalia jumuiya yetu inazungukwa sasa na wasagaji, inazungukwa sasa na watu wanaolilia kuoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, na nyinyi mnawafahamu na kati yenu mnafahamiana. Msiogope kumwambia mtu acha tabia hiyo, huo ni ushuhuda. Karipia ovu lolote linaloleta shida. Unapoona tabia mbaya mbaya ya kijana mwenzako, darasa lako, sekondari au shule ya msingi, litolee taarifa, mwite rafiki yako, mwambie wewe bwana, sisi tumepata kipaimara kutoka kwa Askofu Msonganzila. Hii tabia ya kunengua nengua kiuno wewe mwanaume mzima imetoka wapi? Mbona tunasikia unaenda huku na huku? Na ukimwambia hivyo usimwambie huko pekee, mwambie ukiwa na shahidi. Mitume walitumwa wawili wawili. Usione aibu. Mabinti zangu mtachumbiwa, wengine mnamaliza darasa la saba, wengine mnachumbiwa haraka haraka. Huulizi kuna nini kule. Kumbe unajikuta unajidumbukiza kwenye baba moja mwenye wake watatu. Wewe unaingia pale ni mke wa nne. Eti kuolewa ni kuolewa tu, kwani shida wapi? Mjinga kabisa. Umepata kipaimara alafu unaenda kuolewa kwenye mke, unakuwa mke wa nne. Eti kuolewa ni kuolewa tu. Hujui thamani ya upendo. Kuna kesi moja imetokea, sasa sikumbuki ni sehemu gani, lakini ni jimbo hili hili.
Imetoka sana kwenye mtandao wiki hii. Mama mmoja ameng'olewa meno kwa kutumia prize. Mmeisikia eti? Alikuwa mke wa ngapi? Mke wa pili. Yule mke wa kwanza alishiriki katika kuleta hiyo prize, na huyu mama akang'olewa meno matatu hapa. Mke mwenza, wewe ulijipeleka hapo jirani. Baba na mama wamepigana sana, sijui kama hiyo mliiona. Pigana sana, kale katoto kadogo mama huyo akakaacha kwenye barabara tu hivi. Watu wamejaa pale, wamesimama wanaangalia hayo mapigano. Yule mama alikuwa na nguvu kweli, lakini alitandikwa kweli. Hasira ikawa juu, watu wanaangalia, wanashangilia. Amepigwa vizuri, anaondoka anaenda kumchukua mtoto kwenda kumtupa. Ndio watu wanalia, mlikuwa wapi? Hakuwepo mtu wa kumchukua huyo mtoto wakati hawa wanapigana. Na alitupa huyo mtoto, sijui kama alipona. Hasira ya mapigano na mume inaishia kwa mtoto mdogo. Muone madhara ya dhambi yalivyo. Mwanadamu mpaka tupigane ndio tuwe na amani. Mbona mbwa akiweka mkia wake kwenye mapaja yake haumwi tena? Mbwa anajua kusamehe kuliko mwanadamu. Muwe mashahidi wa msamaha wa Mungu. Muwe askari wa kusamehe. Tunawapa Roho Mtakatifu anayeondoa dhambi. Ni pamoja na dhambi za hasira, dhambi za chuki, dhambi za kutokusameheana. Tusamehe. Tunawatuma wawili wawili. Kanisa linafanya kwa ushahidi utume wake. Basi wanangu, tunafurahi kuona mnaongezeka. Kazanieni maisha yenu yawe ni ya kulitakatifuza kanisa, kukataa kila jambo linalopingana na Yesu na jina la Yesu, na kubeba yale yanayopatana na jina la Yesu. Haya yanawezekana tu mnapomtegemea Mungu kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa kujishusha chini na kwa moyo wa Mtakatifu Veronika, bila kuogopa kupangusa uso wa Yesu, na Yesu atatupatia sura yake. Tuupambe ulimwengu wote kwa sura ya Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu aliyewawezesha nyinyi kuwa kama mlivyo, aendelee kuwabariki, aendelee kuwaongoza, aendelee kuwafanya vyombo vyake, vyombo dhaifu lakini vyenye matumaini makubwa ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kuweni mashahidi wa imani yenu mahali popote, wakati wowote, katika mazingira yoyote. Kataeni kila lililo baya na bebeni kila lililo jema. Kila lililo jema kwa kipimo cha Yesu Kristo.